Okay, ni time nyingine katika zoni yetu ya ushauri na Madam Mishyy, na leo nimekuletea darasa ambalo linalosema tutaangalia wanaume wa kuwaogopa zaidi. Yaani kuna wanaume ni hatari kwenye maisha yako. Yaani kuna wanaume ukiona tu yuko hivi basi ishi naye kwa tahadhari. Sijamaanisha umwache, bali unatakiwa kuishi naye kwa tahadhari kwa sababu hawachelewi kufanya tukio muda na wakati wowote ule. Cha msingi usisahau kusubscribe kwenye hii channel kwa sababu kuna madarasa mengi ambayo yanakujia kwa ajili ya kukupa dondoo za afya, mahusiano na namna ya kusolve matatizo ambayo yanatokea kwenye mahusiano. Ila cha msingi kumbuka kwamba kama wewe ni mtu ambaye unasumbuliwa na changamoto ya nguvu za kiume wakati unashiriki tendo na mwenza wako, unakuwa ni mtu ambaye unawahi sana, unachoka, unakuwa ni mtu ambaye hauna hamu ya kufanya kwa kitendo, una uwezo wa kuwacheki Natural Energy wakakutibia hilo tatizo. Lakini bila kuwasahau wale wanawake wote ambao mnapoteza hisia wakati wa kushiriki tendo, mnakuwa wanawake ambao mnasumbuliwa na tatizo la kutoa uchafu, miwasho, pamoja na kupata maumivu makali wakati wa haja ndogo, basi pia una nafasi ya kuwacheki Natural Energy ili wakatibu hili tatizo lako. Lakini kwa matibabu mengine ya asili, una tatizo linakusumbua, wa DM na uwacheki watakusaidia hata kwa ushauri ama kwa tiba ili kutibu hiyo changamoto yako nyingine ambayo inakusumbua. Naitwa Madam Mishyy, naomba tene zetu basi nikakutajie aina ya wanaume wa kuwaogopa katika maisha ya mahusiano. Aina ya kwanza ya mwanaume ambaye unatakiwa kumwogopa katika maisha ya mahusiano ni wanaume ambao wenye furaha muda wote. Fahamu ya kwamba ukimuona mwanaume muda wote ni mtu ambaye ana furaha. Yaani hakuonyeshi kwamba amekasirika, haonyeshi kwamba kitu fulani amekichukia, yeye muda wote ni mtu ambaye ana furaha. My dear, kuwa naye makini sana kwa sababu wana matukio yao ya chini chini ambayo ni ya hatari zaidi. Mwanaume anayekuonyesha muda wote ana furaha, hata kama umemtukana, umemkosea, umemchiti, amegundua, alafu anakuwa ni mtu ambaye yeye yuko happy muda wote. Muogope huyo mwanaume kwa sababu atakupa kesi. Wakati mwingine wanasumbuliwa na msongo wa mawazo, yani wanabeba vitu vingi katika akili yao ili tu kuwa sawa kwa watu. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukampoteza mwanaume ambaye unampenda, unaweza ukampoteza mwanaume ambaye ni tija katika maisha yako. Muogope mtu ambaye muda wote anakuonyesha furaha, na siku akichukia basi atakuonyesha vitu vibaya ambavyo hujawahi kuviona na wala hujafikiria kuviona. Ogopa wanaume wenye furaha muda wote. Umemkosea, anafurahi. Umefanya vitu ambavyo havipendi, yeye anafurahi. Huyo ni mtu hatari. Yaani huyo ni adui yako namba moja na unatakiwa kumuogopa. Aina nyingine ya mwanaume ambaye unatakiwa kumuogopa ni wanaume ambao wako kimya muda wote. Yeye yuko kimya, umemtukana yuko kimya. Umefanya vitu ambavyo havitaki yuko kimya. Alikwambia kitu fulani hujakifanya, yeye yuko kimya, haongei. Unataka kuongea naye sijui kafanya kitu fulani, una shout si na nini, yeye yuko kimya. My dear friend, wanaume ambao wana tabia ya kukaa kimya, yeye yuko kimya, ni wanaume ambao wepesi sana kwenye kutake action. Ni wanaume ambao wako very fast kwenye kufanya maamuzi ya vitendo. Sio maamuzi ya maneno, ni maamuzi ya vitendo. Kupiga, kuzuru au kujizuru yeye mwenyewe. Hilo kwao ni swala la kawaida. Hakikisha mwanaume ambaye yuko kimya hufanyi vitu ambavyo unajua kabisa hivi vitu havitaki ukavifanya. Usifanye kwa sababu kuna muda unaweza ukapata tatizo ambalo hukustahili kulipata. Unaweza ukapata tatizo ambalo wakati mwingine yeye asikujali. Ogopa wanaume ambao wako kimya muda wote. Yaani wewe unakuja unazungumza, unashauti, unalalamika, yeye amekaa kimya tu anakusikiliza. Baada ya hapo haongei chochote. Umefanya kosa, unakuja unamwomba msamaha, mimi naomba nisamehe, nilikosea sijui na nini. Yaani unajielezea sana afu yeye yuko kimya tu. Unaishi na kiumbe hatari kwenye maisha yako muda na saa yoyote ana uwezo wa kukudhuru. Kwa hiyo muogope mwanaume ambaye yuko kimya. Jitahidi katika maisha yako, ukishajua mwanaume wako ni mkimya, basi at least uweze kuishi kwa kuendana naye. At least uweze kuwa kwenye level yake kidogo, kwa sababu ni watu ambao wanaishi na Yaani yule mwanaume ambaye anahifadhi vitu hapa, muda na saa yoyote, hapa pakijaa vinalipuka. Na vikilipuka unaweza usiwepo katika maisha yako tena. Aina nyingine ya kuogopa ni wale wanaume ambao wana hasira sana. Jamani, watu ambao wako kwenye mahusiano na design ya wanaume hii wanaelewa. Yaani yeye ni mtu ambaye ana hasira sana. Yaani wakati mwingine unaweza ukamwambia jamani baby unatakiwa ukaoge. Ni mtu ambaye anakwambia "Ah, sitaki kuoga sijui nini." Muogope mtu wa design hii kwa sababu watu ambao wana hasira sana, akishika kitu hakirudi nyuma. Akipanga kufanya jambo lake halirudi nyuma. Ni watu ambao sio wasikivu kwa sababu ni mtu ambaye ana hasira. Ni watu ambao hawafikirii akili katika kuamua vitu. Yeye anatumia hisia zake za hasira zinavyompelekesha ndo anafanya hivyo hivyo. Kwa hiyo muogope mwanaume ambaye ana hasira. Ukishamjua mwanaume wako ni mtu ambaye ana hasira, basi kuna vitu unatakiwa kukaa naye nyuma ama kuna vitu unatakiwa kukaa naye mbali kidogo ili uweze kujinusuru maisha yako, kwa sababu mwanaume mwenye hasira unaweza ukamwambia jambo zuri, yeye kwake likawa baya. Una uwezo wa kumwambia vitu vile vya kimapenzi tu kwamba mpenzi wangu, labda kitu fulani mimi sikipendi. Wewe unazungumza kibinadamu kimapenzi, lakini yeye sasa anakuja, ina maana mimi sifanyi vizuri, mimi nakukosea, kuna watu wengine wanafanya vizuri. Yaani mtu mwenye hasira siku zote sio mtu ambaye msikivu, na siku zote sio mtu ambaye amekaa kimapenzi mapenzi. Yaani yeye muda wote ni mtu ambaye mwenye hasira. Kwa hiyo ni mtu hatari sana kwenye maisha yako, kwa sababu hawa ni watu ambao wako tayari kumzuru mtu mwingine yeyote kwa sababu ya hasira. Tunaelewa mtu akiwa na hasira hashikiki, haambiliki, hasikiki, yaani hamsikii mtu yoyote. Yeye analoliamua kulifanya ndio hilo hilo alifanya. Kwa hiyo wakati mwingine ana uwezo wa kukuzuru, wakati mwingine ana uwezo wa kujizuru hata yeye mwenyewe, au wakati mwingine ana uwezo wa kukutia hasara, kwa sababu akipata hasira zake anakuja kabatini anaparanganyua vyombo vyote, tayari ameshakutia hasara. Aina ya mwanaume mwingine ambaye anatakiwa kumuogopa kwenye maisha yako ni wanaume ambao wavivu sana. Yaani ukimuona mwanaume mvivu sana, yeye anafanya kazi ikitokea tu ana shida na kitu fulani, alafu akishaifix hiyo shida yake anakuwa ni mtu ambaye hahangaiki tena kufanya kazi. My dear, huyo anatakiwa kumuogopa kwenye maisha yako kwa sababu automatic mwanaume mvivu anakuwa kama mzigo kwenye maisha yako. Yaani mwanaume akishakuwa mvivu anakuwa kama zigo ambalo halibebeki. Yaani ni sawa na mzigo wa mwizi. Mzigo wa mwizi hauwezi ukabebeka. Kwa hiyo unatakiwa tu kuwa naye makini. Mwanaume mvivu unatakiwa wewe kumswaga aweze kufanya kazi. Na ukiona mwanaume anafanya kazi tu, yaani yeye shida yake 50,000, anatafuta kazi kwa sababu ya kufix hiyo shida yake, my dear, hapo ujue hauna mwanaume. Kwa hiyo mawili, ukaa naye chini umwambie kama unahitaji kuendelea na mimi, unatakiwa ubadilishe hii tabia. Kama hataki, una uwezo wa kumwacha kwa sababu hawezi kukusaidia chochote kwenye maisha yako. Mtu mvivu siku zote akili zake ziko duni katika swala zima la kufikiria. Kwa ukiwa na mtu mvivu automatic naye anaweza akakurithisha ule uvivu wake. Yaani usifikirie tena nje ya boksi kuna kitu gani. Kwa hiyo ni mwanaume ambaye unatakiwa kukaa naye mbali. Mtu mvivu wa kazi gani kwenye maisha? Atakuwa mzigo, atakutia hasara, achana naye. Aina nyingine ya wanaume ambao unatakiwa kumuogopa ni wanaume ambao wanapenda kushiriki tendo ama wanapenda seksi muda wote ule. Jamani, mwanamke kuna wakati mwili unahitaji kupumzika, mwanamke kuna wakati mwili unahitaji kupumua, na hata mwanaume kuna wakati mwili unahitaji kukaa vizuri ili chakula unachokila kiweze kufanya kazi yake vizuri. Ukiwa ni mtu ambaye kila wakati unapenda kushughulisha mwili, yani kila wakati wewe mikiki mikiki ya sex, hii sio nzuri kwa afya yako. Sio nzuri kwa afya yako. Fanya lakini wanafanya kwa step. Lakini wanaume ambao wanapenda sex, yeye muda wowote ule, yani haijalishi asubuhi, mchana, jioni, yeye anataka sex. Kuna vitu atakulimit usifanye, hasa kazi. Au wakati mwingine anaweza akahitaji sex katika mazingira ambayo ya kukudhalilisha hata wewe mwenyewe. Hivyo unatakiwa kumwogopa mwanaume ambaye muda na wakati wowote anapenda sex. Ataizorota afya yako, alafu kuna vitu kwenye maisha yako havitaenda vizuri kwa sababu kuna maisha baada ya sex. Sasa mkiwa mnaendekeza sex, hayo maisha mengine hamtakuwa na uwezo wa kuyafanya. Naitwa Madam Mishyy, hakikisha unanifollow katika kurasa za kijamii kama Madam Mishyy, na hapa YouTube usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata madarasa yangu.